Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kwanza mimi nikiwa kama diwani miaka 5 iliyopita nimefanya kazi na Mheshimiwa Magufuli akiwa waziri wa ujenzi, na hata ninapoongea sasa hivi kwa kata yangu ya Ubungo, barabara ya Chuo Kikuu kwenda Baruti ilijengwa na yeye na alizindua yeye, na utaenda ukienda pale utakuta kibao kimezinduliwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, barabara ile ambayo inasaidia sana kwa ajili ya foleni ya watu wanaopita Chuo Kikuu kwenda Kimara Baruti kukuta Morogoro Road. Kwa hiyo namfahamu ni mchapakazi. Hata alipokuwa anaanza kazi yake kufanya tu zile siku 30 za mwanzo, siku 20 za mwanzo, nilikuwa na imani naye kazi anaweza. Changamoto kubwa iliyopo, je, chama chake kitamruhusu na kumwachia afanye yale ambayo yeye anahitaji ili kuinyoosha nchi yetu? Kwa hiyo tunaona changamoto kubwa ni chama chenyewe cha Mapinduzi. Lakini kwake yeye mimi nina imani naye kwamba kazi hiyo anayoweza kuifanya na yale anayosema kwamba anaweza kayafanya, anayaweza kweli kuyafanya. Changamoto kubwa tu ninayosema, Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kumwachia afanye hayo, kwa sababu huwezi kutofautisha yale anayoyazuia na Chama cha Mapinduzi.
Okay. Labda kwako wewe mpaka sasa hizi mambo gani matatu makubwa ambayo ameyafanya na yamekupendeza?
Jambo kubwa kuliko lote ambalo limetupendeza, mambo namba moja, mbali na mambo mengine yote, namba moja ili ambalo kwamba nchi yetu kwa mara ya kwanza kwa mwezi tutakuwa tunakusanya trilioni 1.3 ya mapato ya ndani.
Matatu nataka ya.
Tafsiri yake ukizidisha kwa mwaka, tuna uwezo bajeti yetu bila kutegemea wahisani. Na ukiangalia tu kama walivyokuwa anafanya Gaddafi kwamba anaweza akasaidia hata nchi za Afrika, akienda hivyo na akazuia mianya hiyo watu wasiibe, huenda sisi tutakuwa watu wa kwanza kupeleka misaada ya barabara Sudani Kusini kwenda kuwajengea, kwa sababu tutakuwa tuna hela nyingi ya kukusanya ndani, kwa sababu tutakuwa tumezuia hiyo mianya. Lakini jambo kubwa la pili ambalo nilifurahia kutoka kwake ni kwamba alipochaguliwa moja kwa moja alionyesha kwamba kuna sehemu tayari alikuwa anazijua ambako watu waliloea, ambapo nchi yetu ilikuwa kama ni shamba la bibi, watu walikuwa wanachuma fedha bila kujali, ambao ni bandarini. Huko sehemu alipoingia tunajua watu wale, tunawafahamu kwa miaka mingi, tulikuwa tunateseka, tunawasema tu mitaani, tunaona kama hakuna mtu ambaye anaweza akawagusa. Kuwagusa kwake na mpaka sasa hivi anawafanya mpaka wanatetemeka, wamekimbia eneo lile ambako tulikuwa tunadhani kama vile bandari imekuwa ni ya mtu binafsi au TRA ilikuwa kama vile ya mtu binafsi, kwamba bila kumpa yeye mizigo yako haiwezi kutoka TRA, bila kufanya yeye ujanja inaonekana kama vile ilikuwa nchi kaiweka mkononi. Kitendo cha yeye kuingia na kuadabisha watu wale, hilo nalo limenifurahisha. Jambo lingine la tatu lilonifurahisha ni kwamba Mheshimiwa Magufuli tangu achaguliwe mpaka sasa hivi ameonekana ni mtu consistency, mtu anayejimaintain. Ingopo ni mtu mwingine mpaka sasa hivi ameonesha ukada, sijui labda kuonesha UCCM, kufanya hivi na hivi. Sisi tuna imani kwamba akionesha ni maendeleo, hata sisi wapinzani tutamtumia. Kama nilivyosema, nategemea hata nikiwa meya kwenye halmashauri yangu, siwezi kusema peke yangu, naweza nikaenda. Awe tayari kutusaidia wapinzani pale tunapomhitaji, na sisi tutakuwa tuko tayari kumsaidia pale ambapo tunaona hapa Mheshimiwa Rais anahitaji kusaidiwa, ikiwemo na hili la kwamba watu wanatumia muhuri wako wa Ikulu kufanyia watu visasi na kuwaumiza pasipo hatia. Akiwa mkweli namna hiyo, basi tutaona kweli ana dhamira ya dhati ya kutusaidia. Lakini kitu ambacho nakitegemea, kama ataendelea kuwa na consistency ya kusimamia kile anachokiamini ambacho wananchi wanaona wanamuunga mkono, ikiwemo kuonekana kwanza egemei chama, kuonekana kwamba anaweza kumgusa mtu yoyote wakati wowote pahali popote bila kujali ni wa chama chake au nionekana ana mkono au mzizi kwa watu waliomtangulia. Hilo jambo ambalo tunaonekana kwamba sisi tutakuwa na imani naye na tutafurahisha zaidi. Kwanza mimi nikiwa kama diwani miaka 5 iliyopita nimefanya kazi na Mheshimiwa Magufuli akiwa waziri wa ujenzi, na hata ninapoongea sasa hivi kwa kata yangu ya Ubungo, barabara ya Chuo Kikuu kwenda Baruti ilijengwa na yeye na alizindua yeye, na utaenda ukienda pale utakuta kibao kimezinduliwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, barabara ile ambayo inasaidia sana kwa ajili ya foleni ya watu wanaopita Chuo Kikuu kwenda Kimara Baruti kukuta Morogoro Road. Kwa hiyo namfahamu ni mchapakazi. Hata alipokuwa anaanza kazi yake kufanya tu zile siku 30 za mwanzo, siku 20 za mwanzo, nilikuwa na imani naye kazi anaweza. Changamoto kubwa iliyopo, je, chama chake kitamruhusu na kumwachia afanye yale ambayo yeye anahitaji ili kuinyoosha nchi yetu? Kwa hiyo tunaona changamoto kubwa ni chama chenyewe cha Mapinduzi. Lakini kwake yeye mimi nina imani naye kwamba kazi hiyo anayoweza kuifanya na yale anayosema kwamba anaweza kayafanya, anayaweza kweli kuyafanya. Changamoto kubwa tu ninayosema, Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kumwachia afanye hayo, kwa sababu huwezi kutofautisha yale anayoyazuia na Chama cha Mapinduzi.
Okay. Kumekuwa na kusuasua sana kwa mradi wa mabasi ya mwendokasi. Hili unalizungumziaje?
Yeah, of course mimi ni mtu ambaye tangu mwanzo sikuonyesha na imani na mradi wa Dati, kwa sababu kwanza mradi wa Dati Ubungo una athari kubwa.
Moja, mbali na kusuasua, stendi ya mabasi Ubungo utakumbuka ilivunjwa kwa kisingizio kwamba kuna mradi wa mabasi ya kasi, na tukaambiwa stendi yangu ya Ubungo ambayo mimi naisimamia ambayo iko ndani ya kata hii ya Ubungo kwamba ilikuwa inahamishwa Mbezi. Mpaka napokuambia serikali imekiri kwa maneno na kwa maandishi kwamba imeshindwa kuhamisha stendi ya mabasi makubwa kwenda Mbezi, kwa maana yake stendi ya mabasi itaendelea kuwa Ubungo hapo hapo. Lakini Ubungo huduma zilizomo ndani zipo kwa ajili ya emergency tu. Utaona mama ntilie ndani ya Ubungo mabanda yao kwa ajili ya kupikia chakula yalivunjwa kwa sababu waliambiwa ni temporary. Chakula mpaka leo Ubungo watu wanaseviwa kwenye ndoo. Ubungo vyoo vilipunguzwa, vile vyoo ambavyo vilikuwa ni vikubwa vina eneo kubwa vilivunjwa, vikatengenezwa vyoo ambavyo ni temporary. Jifikirie, tangu tuambiwe temporary mpaka leo ni miaka miwili imepita, bado stendi ya mabasi Ubungo haijahama kwa kisingizio kwamba DART wangeweza kutoa hela kununua ile stendi, mpaka leo wameshindwa kununua. Kwa mbali ukinizungumzia DART tu peke yake, mbali na kusuasua kuanza kusafirisha watu ndani ya mji wa Dar es Salaam na maeneo ya viunga vyake vya Ubungo na Magomeni na sehemu nyingine, sisi Ubungo tuna kilio kikubwa kwa DART na mradi wa DART. Tuliona ni mradi wa kitapeli, umeturudisha nyuma maendeleo yetu. Tulikuwa na stendi safi, watu wanalipa kiingilio ndani, huduma zilikuwa vizuri. Leo mle ndani pamekuwa ni kama sehemu ambayo ni chanzo cha kipindupindu kwa sababu tu ya kisingizio cha mradi wa DART. Fedha ambazo DART watakuwa watulipe kwa ajili ya stendi yetu ya Ubungo kama fidia ya kuchukua lile eneo, mpaka leo DART hawajatoa fedha zile, tumeshindwa kwenda huko Mbezi, na mpaka leo hii stendi tumeivunja, sehemu ya baadhi ya ukuta umevunjwa, tumeweka mabati, imekuwa ni stendi ya ovyo ambao mwanzo tulikuwa tunajivunia kwa Afrika Mashariki. Stendi ya Ubungo ilikuwa ikisimama, unasema Ubungo ni moja ya stendi ambayo ni terminal kwa Afrika Mashariki, stendi ni country bus terminal ambao kwenda mikoani ilikuwa ni ya mfano. Lakini leo Ubungo hakuna kitu tena, imebaki tu ni sehemu pale mabasi yanaingia na kutoka, abiria ukienda pale unakuta watu wanajisaidia kwenye mifuko, ukienda unakuta kuta za stendi zilizobaki za upande wa kushoto kule watu wanakojolewa kwenye kuta, pamekuwa ni mazingira ovyo ya takataka. Hii yote ni kwa sababu tu ya DART. Kwa hiyo Ubungo tuna kilio kikubwa sana na mradi wa DART.
Okay, wewe ni moja kati ya wanaowania nafasi ya umea. Wakati huu pia ukiwa umepewa kipaumbele kikubwa sana cha kushinda nafasi hiyo, umejipanga vipi katika hili?
Mimi nimejipanga kutumikia wananchi wa Kinondoni. Najua kuna hofu ya kwamba wapinzani wanaingia, kwa hiyo huenda labda CCM wakajiona ni wanyonge au wakadharaulika. Mimi nawaambia tu watu nitakuwa meya wa watu wote bila kujali itikadi, bila kujali dini, jinsia wala kujali ukabila. Nitawatumikia watu wote, na vile vile nitashirikiana na serikali ambayo ya juu ya CCM kuhakikisha halmashauri ambayo inaongozwa na CHADEMA inatumikia wananchi na kuwaletea watu wake maendeleo, kwamba bila kujali juu kuna kiongozi gani wa CCM, iwe ni wa mkoa, iwe waziri au iwe rais, nitajitahidi pale ambapo nahitaji msaada kwake, nitaenda hata kama ni diwani wa CHADEMA, meya wa CHADEMA, kuomba ushirikiano ili asaidie halmashauri yetu iende mbele, tuwaletee wananchi wa Kinondoni maendeleo. Huu muda tena sio siasa zilishapita, majukwaa yamepita. Huu muda sio wa itikadi tena, ni muda wa kufanyia wananchi maendeleo. Kwa hilo ndio jambo ambalo nawatoa hofu, na vile vile nimejipanga. Nimeona kuna mambo mawili matatu yanatajwa Kinondoni, lakini tumejipanga kwanza kudhibiti mianya ya ubadhirifu ili kuzuia mapato yetu kuvuja, lakini vile vile naenda kuvunja rekodi ya kukusanya mapato Kinondoni. Hiyo naomba mninukuu kwamba Kinondoni tumepanda kwa 100% mpaka 200 tangu 2010 mpaka 2015 kwa awamu niliyokuwa diwani wa kawaida. Lakini kwa awamu hii naenda kuwa meya wa manispaa ya Kinondoni, naenda kuvunja rekodi ya kukusanya mapato, na inawezekana serikali ikanichukulia kama mfano kwa nchi nzima kwamba mimi ninajua Kinondoni ina uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 48. Shida tu hamasa ilikosekana, viongozi wa kisiasa wenye kuthubutu kuambia wananchi wakusanye. Vile vile ilikosekana uadilifu wa watumishi kukusanya mapato hayo, lakini vile vile ilikuwa inavunja moyo, watu wanakusanya sana lakini inatumika sana ovyo tofauti na inavyokusanywa. Sisi tunaenda kufanya jambo lote kwa pamoja, mambo makuu matatu, ili kuhakikisha kapu letu la fedha kwa ajili ya makusanyo ya manispaa ya Kinondoni, pato la ndani linakuwa kubwa ili kuweka miradi. Na vile vile nichukue fursa hii vile vile kulaani siasa ambazo zinazoendelea katika manispaa yetu ya Kinondoni. Tumeona kuna baadhi ya watendaji kwa kigezo cha kutumika kwamba inaonekana kama vile sijui msemo wa kusema hapa kazi tu, kutumbua majipu. Tunaona watu fursa hiyo wanatumia kulipa visasi, kufanya fitina, kufanya uzandiki, kukomoana kwa kisingizio cha kwamba Ikulu inatumbua majipu, kwa kuanza kushughulikia watu wanaoonekana kwamba walishindwa kutekeleza mahitaji yao ya kisiasa, hususan kwa kutungaza wabunge na madiwani wa upinzani kwenye halmashauri yetu ya Kinondoni. Sisi tunasema tumeona barua ya Ikulu. Kama mimi meya mtarajiwa manispaa ya Kinondoni nitawasaidia pale ambapo inaonekana kuna ubadhirifu upo. Sitomtetea mtu yote ambaye kunaonekana kuna ubadhirifu, lakini nitasimama kidete pale nitapoona mtu anaonewa kama mkurugenzi wetu Nati, kwamba kuambiwa yeye ndo amebisafisha Coco Beach wakati Nati hakuwahi kuwa mkurugenzi sehemu nyingine yoyote. Ukurugenzi wa kwanza Mheshimiwa Musa Nati amekuja kuupatia manispaa ya Kinondoni akitokea jiji kama injinia wa kawaida, hakuwahi kuwa mkurugenzi popote, na amekuja pale mwaka 2013 amekuta Coco Beach imebinafsishwa mwaka 2007 ambapo manispaa ya Kinondoni uliingia mkataba na kampuni ya Q Consult ya Bwana Manji. Leo anakuja kuwajibishwa wewe tu kwa mwana kisiasa kwa kuambiwa yeye ndo ameinifisha Coco Beach. Hilo tunalaani kwa nguvu zetu kubwa na tunalilaani vikali, lisiendelee. Tukifanya hivyo na sisi tunao watu waliotuumiza, aidha kama ushindi wetu tuliupata kwa tabu au tunao watu wetu wameshinda kwa tabu sana, lakini tumeamua kusamehe kwa sababu muda wa siasa umepita. Tunapenda tuchukue fursa hii watu wote tufanye maendeleo baada ya kuanza kuangalia nani amekufanya ukose ushindi kwenye eneo lako.